Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu katika Nadua Online TV, leo tutakwenda kufundishana ni jinsi gani ambavyo tunaweza kulitenda tendo la ndoa kwa amani, utulivu pamoja na faida yake iliyokuwa timamu au timilifu. Kuna tofauti kidogo na masomo ambayo nawafundishaga, lakini nataka niajibu baadhi ya maswali nilikuwa naulizwa. Kuna maswali manne. Swali la kwanza, mwalimu, mimi sisikii ladha ya tendo la ndoa. Swali la pili, mwalimu, mimi sina nguvu za naona sina nguvu za kiume, nikifanya mchezo siwezi kurudia. Mwingine anakuambia bwana, mimi mwalimu, nikikutana na mwanamke wangu of course sometimes naenda na loss down, nashindwa kuendelea na kuendelea. Na swali la tatu, nasikia maumivu sana katika tendo. Na swali la nne la mwisho, mimi nasikia ama zamani nilikuwa napata uteute. Hii ni swali la mwanamke, naenda linakuwa tatizo sasa, kwa nini sipati, najikuta mkavu, sijui na maswali mengine yanayofanana na hayo. Hayo ni maswali manne karibu ya ndoa nyingi sana, au karibu ya maisha mengi sana katika ndoa zetu zinaenda zinatusumbua. Sasa wakati tunaendelea kupeana madawa, dawa za nguvu za kiume hizi, dawa za ute sijui utengeneze hizi, sijui dawa za kufanya ume wako uende kurudia na rudia hizi, kuna mambo mengine ya muhimu sana na yaona kabisa, ama tunayajua tunafeli. Ndugu zangu, tendo la ndoa limefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, mpaka mwanawe Bi Fatuma aliwahi kumfundisha. Akazungumza miongoni mwa hadithi zake, mwanamke hashiki ile hamu ya kuvuta hisia ya tendo la ndoa ana 99%, wakati mwanamume ana 1% tu. Ukitaka kuprove hivyo, jaribu kuangalia mwanamke wakati unatenda naye, wewe labda mke wako, wewe unaweza ukakaa kimya, lakini yeye anaweza akalalamika, akafumba macho, akapiga makelele, akafanya hivi, akafanya vile. Ile ni kwa nini? Asilimia yake yeye inakwenda kubwa sana, lakini kila mnapoendelea kufanya au mnaendelea kutenda lile tendo, yeye zinashuka mpaka zinakuja 0%. Kipindi hiki mwanamke anaambiwa amepisi ama amefika kileleni. Sasa kuna mambo hapo ya kuyaelewa kidogo tu, ili mradi maisha yetu ya ndoa ama tendo lenyewe la ndoa liende likakamilike, ndipo tufike kule Mwenyezi Mungu aliposema miongoni mwa aya yangu ama dalili kwake kutuumbia wanawake kwa nafsi zetu, sawa sawa, tupate utulivu na rehma. Unanielewa? Hizo kuna nini hapa ndani yake? Wenzako wanajisikia vizuri, wanafanya vizuri mpaka wote wanamaliza. Wewe kwa nini unasikia maumivu? Wewe kwa nini unaona ukavu na vitu vingine kama hivyo? Jambo la kwanza unatakiwa uelewe, wanawake wote duniani wamegawanyika katika makundi matatu. Sawa, katika tendo la ndoa kuna receive incentive, alafu kuna non receive incentives, alafu kuna irregular feeling incentives. Wanawake hawa wana makundi maalum, utakwenda kuelewa. Hawa wa kwanza wanaitwa receive incentives. Hawa ni wale wanawake wenye uwezo kupokea vichocheo. Ukimgusa tu hapa pap, anasimuka. Ukimshika labda hata ukambusu hapa kwenye paji la uso, ama ukamshika hata chuchu, ukamshika labda kwenye nyonga zake, ukamgusa hata miguu, hawa wanaikitia vichocheo. Kila dakika utakuta wenyewe wanabadilika, baada ya kuwa na nguvu wanashuka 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 mpaka macho yanaanza kuwa mekundu. Ukimgusa sehemu zake za siri utamkuta anatoka na maji na vitu vingine. Wanawake hao wanaitwa receive incentives, hawa wanapokea vichocheo. Ukimwingilia mwanamke katika eneo hili, lazima utamkuta anajisikia ladha ya tendo la ndoa. Lakini mwanamke mwingine anaitwa non receive incentives. Wanawake hawa unapowagusa hivi chap, Ukashika chuchu, ukashika labda kwa pani, ukashika miguu, wanacheka. Hawa hawapokei vichocheo. Wa aina hizi huenda wengine wamegawanyika. Kuna mwingine inawezekana sehemu nyingine ukimshika anapokea kwenye mwili wake huo huo. Kuna sehemu nyingine hata kama ukamshika vipi hapokei, anacheka. Sasa ukiona sehemu fulani labda umemshika chuchu mwanamke amekaa ametulia, katika sijui nani na nini, ametulia amekaa kimya vizuri, basi dili na zile sehemu. Wakati ukiona sehemu labda umemshika labda kwa pani, akapaa sijui na nini na nini, zile sehemu usimshike kwa ule wakati. Kwa nini? Zitamfanya atoke katika kuitikia vichocheo aende kwenye kuto kuitikia vichocheo. Usione wewe unakuwa unafanya mapenzi au unataka kumwandaa mke wako muende kukutana, umemshika labda miguu ukajiona ni la kwanza kumshika huko huko, pale unampoteza zile hisia za mapenzi, unamleta katika maisha kawaida kama unavyoona mtoto. Wanawake hao wenyewe wanaambiwa wana hisia za mtoto. Mtoto hata ukamtekenya vipi, yeye anachekaga, ila haisi kama kuna tendo la ndoa. Ila mkubwa unapomgusagusa mwilini kwake, yeye acheki, mwisho wa siku anaenda kuhisi wapi? Kwenye tendo la ndoa. Lakini wanawake wa mwisho, irregular feeling sensitives, hawa ni wanawake ambao wao hawapo katika formula yoyote. Mwanamke wa aina hii ana namna yake ya kuweza kukutana naye. Mwanamke huyu mguse mwili mzima, mchumu unavyojua, mfanye chochote kile, haoneshi hisia yoyote, habadiliki, acheki, haguni, hafanyi chochote, anakuwa mkavu vile vile. Hawa na wao wana changamoto kubwa sana. Hawa wanahitajika ni namna maalumu ya kuweza kukutana nao ili mradi uweze afurahie tendo la ndoa. Sawa sawa. Lakini tutaanza kumsoma huyu mwanamke ambao ni receive, anayeweza kupokea hivi vichocheo. Mwanamke huyu ukimshika baadhi ya sehemu ama ukamgusa baadhi ya sehemu, lazima ataitikia vile vichocheo na atafanya tendo la ndoa, atafuraha, ataenda vizuri kabisa, atafurahi na huenda ikawa sababu itakukupenda, atapizi, na hapo ndipo hata huyo mtoto atazaliwa, kwa sababu hakuna uwezo wa kumpatikana mimba kama mwanamke na mwanaume wote wasipopizi. Ina maana itoke mbegu za kike zikutane na mbegu za kiume, ndipo itengenezwe kitu kinaitwa zygote, ama kile kitoto, sio kinaitwaje kwa Kiswahili, Mungu mwenyewe ndo anajua. Sawa sawa, hicho kicho kijusi kile, ili kikatengenezeke lazima kikutane hapa. Kwa mwanamke wako unapokuwa unakutana naye, angalia kumsoma. Nitakutajia baadhi ya sehemu tu, sehemu ambayo inaitwa kama chuchu. Mwanamke unapogusa zile chuchu zake vizuri, unazishika kwa utaratibu, maana usizibinye mpaka zikawa zinauma. Shika vizuri, unamwongelea maneno mazuri, nakupenda, tunafanya hivi, asante mpenzi wangu, naona umetulia, sikuamini kama muda huu labda ungekaa hapa sasa hivi ungekuwa tunatenda, unajua ulikuwa unanisumbua hadi mpaka nimekupata. Na vitu vingine unaweza kawa mnaongea, maisha yenu yanakwenda. Wakati unamshika hizo chuchu zake, mwangalie pumzi zake, msikilize naye vitikio vyake, utamuona tu kama huyu sasa hivi unatoka hapo, labda unaweza ukashika shingo yake vizuri, unaipapasa papasa kama ana nywele vizuri na nani, unaweza kashika labda katika medula yake huku nyuma. Wanawake wengi sana ukiwashika kwenye sehemu ya ubongo wa nyuma wa chini hapa kidogo, ama si ni kichogo, si nizungumze vipi, anakuwa na hisia. Wengine na manyunyu natakiwa na kuyanyonya kabisa, unaweza kutakiwa uyanyonye na vitu kama hivyo. So sawa, unatoka hapo labda unashika labda sehemu zake za nyonga. Humu sehemu ya nyonga kuna mirija ambayo yenyewe inasafirisha vizuri kwenda katika nani. Wengine hata kwenye vidole unapopitishanisha ncha zako unamchumu mgusa kwenye nani hapo, unaweza ukapeka ulimi wako hata kwenye paji la uso, wengine kwenye miguu, so sawa, kwenye mbavu. Hizo ni sehemu tu ambazo zinaweza zikakusaidia kwenda, au kwa sehemu nyingine tu jisponge. Jisponge hiki ni sehemu ambayo ipo ndani ya uke wa mwanamke. So sawa, ndani ya uke kabisa kuna kama kiaina fulani hivi ya nyama ambayo hiyo ukigusa walau dakika 3 au sekunde 15 hadi 20, mwanamke yeyote hawezi kusumbua. Maji yataanza kutoka alikotoka huko kama mlima nani mto Naili, yatakuja mpaka katika kitanda ulichokupo wewe. Lakini vile vile na sehemu zingine ambazo ni mbaya zaidi kuitamka, lakini wenyewe wakubwa wanaielewa. Ni sehemu maalum ambayo hiyo inatoka huko juu inaenda karibu ya sehemu ya uke wenyewe. Hiyo ni sehemu ambayo hata washenzi wanapenda kuitumia kama kumsagia mwanamke mwenzie Mwenyezi Mungu awalinde na wasimsije ukafanya hicho kitu. Kwa hiyo sehemu zile nazo ukiwa unadili nazo inaweza kukusaidia mwanamke yule akawa ameandaliwa vizuri, na wewe mwanaume ukawa umeshajipanga sasa. Hata kama mwanamke huyu utamuingilia dakika 5 ama dakika 7, atakuwa ameweza kupita walau mara mbili mara tatu. Hata kumwambia sasa, mke wangu tumemaliza, umemaliza, atakwambia kweli imetosheka, na maisha mengine yataendelea pasina shaka yeyote. Sawa sawa. Mwanamke huyu anaitwa receive instinctive feelings. Huyu anapokea zile hisia ama vichocheo katika tendo la ndoa. Huwezi kumsikia mwanamke huyu anasema inaumia. Huwezi kumsikia mwanamke huyu anasema sisikii ladha tendo la ndoa. Huwezi kumsikia mwanamke huyu ni rizishi kwenye maisha yake yote. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Lakini tutakuja kuendelea na hii mada insha Allah taala. Usikose vitabu vyangu mbalimbali pale Mbagala Zakhem ama Mombasa. Lakini kama wewe ambao unataka kujiunga katika grupu langu la WhatsApp, utatuma neno niunge kuna namba zangu za simu 0606556594. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kupata tiba mbalimbali, labda vidonda vya tumbo, pressure, ini, figo na mambo mengine ambayo sukari, insha Allah Bi Zainabu kwa 0713818586. Ofa ya vitabu bado inaendelea, vitabu vinane 150,000 peke yake. So sawa, eh? Hivi vitabu unaweza kuvipata kwa PDF, hivi vitabu unaweza kuvipata kwa njia ya kawaida pale inshallah kama nilivyozungumza. Lakini tutakwenda kuendelea ni jinsi gani unaweza ukaendelea hivi vitu ukawajua wanawake hawa, na yoyote utakutana naye maisha yako na maisha yenu yatakwenda vizuri. Afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.